Nawahimiza muendelee nao kwa sababu nasaidia sana kuzifahamu changamoto za wadau wenu, hasa makandarasi na wadau wengine wa sekta ya ujenzi. Katika maisha wanasema kitendo cha kuifahamu changamoto au tatizo linalokukabili ni hatua nzuri katika juhudi za kuitafutia ufumbuzi. Siku zote haki inaenda na wajibu. Ni kawaida kwa sisi binadamu kuwa hodari sana wa kuzitambua na kuzidai haki zetu, wakati mwingine hata kwa kuwalaumu wengine, na tunakuwa wepesi wa kusahau kutimiza wajibu wetu. Nasisitiza kupitia mkutano huu niwakumbushe makandarasi kuwa waadilifu na kuzingatia weledi na maadili katika utekelezaji wa miradi ili kuhakikisha miradi hii inapokamilika inalingana na thamani ya fedha iliyotumika. Naomba nitumie hii fursa pia kuwaomba waajiri kote nchini kutimiza wajibu wao katika mikataba. Kwa asili ya kazi ya ujenzi, mkandarasi anaonekana na watu wengi zaidi, hasa umma, kwa sababu ndiye mtu wa mwisho katika utekelezaji wa mradi. Ndiyo maana mara nyingi inapotokea kosa lolote katika mradi, mara nyingi lawama huelekezwa kwa mkandarasi, hata kama yalikuwepo mapungufu mengine ya kimkataba. Kwa hiyo niwaombe waajiri wote nchini watimize wajibu wao kuanzia kwa kufanya maandalizi sahihi ya miradi, usimamizi mzuri wa miradi na kuharakisha matakwa ya kimkataba kama vile kuwalipa makandarasi kwa wakati, kuhakikisha kwamba yote ambayo mmekubaliana yamekubalika kwenye mikataba, waajiri waweze kuyafanyia kazi kwa kadiri mikataba ilivyosainiwa. Kama nilivyotangulia kusema, serikali itakuwa tayari kushirikiana na nyinyi kuangalia namna ya kutekeleza hayo maazimio ambayo mmefikia, ambayo yana lengo la kuboresha utendaji wetu wa kazi katika maeneo yetu, lakini pia sekta ya ujenzi kwa ujumla. Sio rahisi kuyajibu yote hapa, lakini naomba kuhakikishia kama nilivyotangulia kusema washiriki na wa mkutano huu kwamba serikali itayafanyia kazi. Ninajua jana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kupitia hotuba yake na taarifa zilizopo kwamba alikuja naibu waziri wa ujenzi kwa niaba ya waziri wa ujenzi, aliwaeleza na nia thabiti ya serikali ya kufanyia kazi maazimio yote ambayo mmekuwa mnayapeleka serikalini. Na mimi kama nilivyotangulia kusema, kwa niaba ya serikali ya mkoa tutayachukua na tutayawasilisha sehemu ambayo inahusika kwa ajili ya kufanyiwa kazi kila eneo ambalo mtakuwa mmelibainisha.
Mkutano huu kwa kweli kilichoelezwa hapo ni sahihi kabisa. Wakandarasi hasa waliokuwa affected ni wa building, electrical, waliopona ni civil contractors, hao wenye kujenga barabara. Na Mungu saidia, wao wana bahati kwa sababu hao wataalam ni wachache, lakini kwa hii spidi iliyokuwa inakuja, kama wangekuwa kwa wengi na wao pia wangekumbwa. In general, professionally, huwezi kumtumia fundi tu kufanya kazi bila kuwa na guarantee. Uzuri wa kumtumia contractor, unakuwa na guarantee in case anything happens, utamshika shati, umenielewa? Lakini hawa walio nani force account, I'm not sure about that. Kwa kweli hiyo ndio advantage kubwa. Kama kuna uharibifu wowote au poor workmanship, utamkamata mkandarasi kwa sababu iko kwenye mkataba kabisa, na ndio professional way ya kufanyia kazi.
Kwa jina mimi naitwa Mhandisi Boniface Magayane Nyambele, ni mhandisi nyingi. Force account ni kwamba inafaa, ndiyo maana matumizi yake ya force account, mwelekeo wake ni kwamba kwenye majengo kule kulikuwa na mambo ambayo wanahitaji, ni changamoto zilizotokea na sasa zinarekebishwa, na kitu kizuri chote kinahitaji kurekebishwa kila wakati. Changamoto ya force account sio imeanza leo. Kipindi cha nyuma ilikuwa inatumika, baada ya kuja changamoto pale wahisani wakaja wakaibeuza. Sasa walivyoitaka force account haikurekebishwa ili suiti mahitaji yetu ya Kitanzania.
Kwa ndio maana sasa inachukua na kasoro na kwamba haijawekewa utaratibu tu uzuri na uzoefu uliokuwepo. Kwa mfano wakianza sasa hivi kuchukua miaka ya nyuma ya 80 na 90 force account zilikuwa zinatumikaje, wakaimprove na ya sasa hivi tunaweza tukapata force account nzuri zaidi. Lakini ukienda kwa Makandarasi wale ni wafanyabiashara na wanataka faida. Kwa hiyo na umewasajili contractor nao watalipa mapato kwa Serikali, na force account nayo italipa kwa Serikali, kwa sababu ili vifaa vyote vinanunuliwa kwa kutumia fedha ya wananchi na bado wanalipa kodi na VAT kama kawaida.